Refresh.
And DULLYSYKES stops by leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. And to begin with, Dully amezungumzia kuhusu ngoma yake mpya ya Kadamshi aliyomshirikisha Harmonize, which by the way hii inaenda kuwa kolabo yao ya pili baada ya Inde. And now DULLYSYKES amezungumzia kuhusu ngoma yake hiyo plus kufanya kazi na Harmonize kwa mara nyingine. What's so special?
Harmonize nimefanya naye tena ni kwa sababu tulipanga hivyo, tuliplan. Ikifika miaka miwili tutoe wimbo mwingine. Mimi nilikuwa nitoe wimbo mwingine, sio huu, lakini kwa sababu Hamo amenikumbusha na tumekumbushana kwamba bwana ishafika nani, imeshafika miaka miwili. Ishafika miaka miwili tayari. Tunafanyaje? Kwa sababu mwezi wa 8 ndio ilikuwa miaka miwili. Tukasema twende studio haraka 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 tufanye kazi nyingine. Tumefanya kazi nyingine hiyo Kadamshi.
Lakini pia being a legend kwenye game ya muziki wa Bongo Fleva, unahisi unastahili kuitwa mfalme wa Bongo Fleva?
Mimi sidhani kama ni king wa Bongo Fleva. Kwa nini nijipe king? Watu wakitokea kunipa king watanipa king, lakini siwezi kusema mimi ni king wa Bongo Fleva bila kupewa na watu. Siwezi kuanzisha mada ya matusi na kukashifiwa kwa kuongea tu kwenye media bila kuogopa, na siwezi. Kwa hiyo mimi masuala mambo ya kifalme, kupewa ufalme, napata nini kwanza? Tanzania hata ukifanyia kitu chochote kikubwa, kama wakisema hatutaki kukukumbuka, hamna, hawezi kukukumbuka kwa chochote, watakuacha tu. Kwa hiyo mimi hata huo king wenyewe siutaki. Mimi nashangaa kuna wasanii wanajiita mpaka miungu. Kwa nini inakuwa hivyo vitu? Hata mimi Prince, sio kama ilikuja eti nikuja nikajiita Prince, hapana. Mimi Prince niliitwa na baba yangu kwa sababu baba yangu alikutana na mama yangu akiwa msichana mdogo, hajui mwanaume yote. Na kwenye koo za kifalme mara nyingi wafalme wanaoa wasichana ambao hawajakutana na mwanaume yote. Wanapozaliwa mtoto wa kiume anaitwa Prince. Kwa hiyo mimi nilizaliwa kwa siku ya kwanza tu babangu na mamangu nakutana.
But also DULLYSYKES amezungumzia pia kuhusu mahusiano kati ya mdogo wake na msanii Barnaba Classic.
Nimemwachia mdogo wangu na yeye afanye kile anachokijisikia kukifanya. Anapenda nini basi aendelee, afanye yeye anachojisikia. Amempenda Barnaba basi awe naye Barnaba. Si ndio kampenda? Siwezi kumtafutia mwanaume mwingine. Yeah, as long as yeye amempenda Barnaba basi wawe pamoja. Barnaba anaweza kucheat lakini hawezi kucheat mimi nikamuona. Kwanza tukiacha tu Barnaba ni shemeji yangu. Upande wa pili Barnaba mimi ni mwanangu. Alianza usanii kwangu kwanza kabla hajaenda popote. Alianza usanii kwangu. Kwa hiyo namchukulia yule ni mwanangu. Na Raya ni mdogo wangu sana pia namchukulia ni mwanangu. Kwa hiyo wale ni kama wanangu. Barnaba hawezi kufanya ujinga mimi naona hata siku moja. Kwanza ananiheshimu vibaya sana. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu mbele yangu. Au hawezi kufanya kitu mimi nikasikia. Mimi nasikiaga tu Barnaba labda yuko na mtu fulani lakini sijai kuona, nasikia au naona kwenye mtandao. Mimi ninavyojua Barnaba yuko na mdogo wangu.
Refresh.